Hali ya simanzi imetanda katika jeshi la polisi jijini Arusha baada ya askari wa kituo kikuu cha polisi Omari Mnandi kuuawa kikatili kwa kupigwa na kitu kizito kichwani katika tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya baa ya Picnic eneo la Kaloleni jijini Arusha. Kwa mujibu wa taarifa za uhakika kutoka chanzo cha habari cha jeshi hilo, marehemu Mnandi alikuwa akiwa na wenzake wakijiburudisha na vinywaji vya pombe katika baa hiyo kabla ya mauti kumkuta. Inaeleza kuwa majira saa 6 usiku marehemu alizidiwa na kilevi na kuamua kwenda kupumzika ndani ya gari lake. Hata hivyo, kwa bahati mbaya alifungua na kuingia katika gari jingine lililokuwa jirani bila kujua kuwa si lake. Mashuhuda wamesema kuwa alipolala usingizi mzito ndani ya gari hilo, wamiliki wa gari waliporejea muda mfupi baadaye walishangazwa kumkuta mtu asiyejulikana akiwa amelala ndani katika hali ya taharuki. Walimshambulia kwa kipande cha chuma wakidhani ni jambazi na kusababisha majeraha makubwa yaliyosababisha kifo chake papo hapo. Baada ya tukio hilo, askari wenzake waliokuwa naye walipokea taarifa za mauaji hayo na kufika eneo la tukio ambapo waliwakamata mashuhuda watatu wanaodaiwa kuhusika katika tukio hilo, na mwili wa marehemu ulipelekwa na kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru mochwari, huku watuhumiwa wakishikiliwa katika kituo kikuu cha polisi Arusha kwa uchunguzi zaidi. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa marehemu Mnandi alikuwa akiishi katika nyumba za askari polisi line polisi eneo la Faya jijini Arusha na anatarajiwa kusafirishwa kwa mazishi mkoani Tanga alikozaliwa. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo, John Richard, ambaye alikuwa miongoni mwa wateja waliokuwepo katika eneo hilo, amesema tukio hilo limetokea kwa mshituko mkubwa na wengi hawakujua kilichokuwa kinaendelea. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za mauaji ya Omari Mnandi mwenye umri wa miaka 30, askari polisi mkazi wa jiji la Arusha. Taarifa hiyo imetolewa leo na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Justin Masejo. Amesema watuhumiwa hao walitenda kosa hilo Oktoba 12, 2025 muda wa usiku huko katika baa iitwayo Simaloi iliyopo maeneo ya Kaloleni jijini Arusha. Masejo amebainisha kuwa watuhumiwa hao walimjeruhi mhanga sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea umauti wake wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha. Aidha, amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni baada ya Omari Mnandi marehemu kutokana na unywaji wa pombe ambao ulipelekea kukosa uhakika wa gari lake namba T402 CNC na kuingia kwenye gari namba T734 AXR la mmoja wa watuhumiwa hao, na ndipo walianza kumshambulia. Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema linakamilisha uchunguzi wa tukio hilo ili hatua za kisheria zifuatwe.